Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 1 mstari wa 8, Wakorintho wa pili 1 mstari wa 8. Tulilemewa mno kuliko nguvu zetu hata tukataka kukata tamaa. Kuna muda unalemewa kuliko nguvu zako hata unataka kukata tamaa. Maybe ni mambo ya biashara, au unataka kukata tamaa kwenye mambo ya wokovu, au unataka kukata tamaa kwenye mambo ya mahusiano, au unataka kukata tamaa afya yako inakusumbua, unaamua tu kwamba mimi ndakufa. Lakini zipo nguvu za kukuokoa. Maana Zaburi 68:20 anasema njia za kutoka mautini zina Mungu. Katika hali yoyote unaweza ukachoka. So tuko pointi ya pili ya kwamba kuna wakati, kwa nini utegemee nguvu za Mungu? Unalemewa kuliko nguvu zako. Na Mungu anajua hilo. Unalemewa kuliko nguvu zako. Oh yes, maandiko yanasema hivyo katika Isaya 40 kwamba hata vijana watazimia na nini? Na kuchoka. Vijana ni watu wenye nguvu, hawachoki mapema, ni watu wa kuheso. Ni watu wa kuheso. So lakini bado alama wanaheso, unakuta bado kuna hatua inafika wanazimia na kuchoka. So unaunganisha hilo neno na lipi? Unaunganisha hilo neno na hili hapa kwamba katika maandiko Biblia inasema hivi. Hiyo hiyo Wakorintho, maandiko yanasema vizuri sana. Ufanye nini unapokuwa umeishiwa nguvu? Ukisoma Wakorintho wa pili 12:7 anasema neema yangu ya kutosha, kwa kuwa neema yangu yatimilika katika udhaifu, uwezo wangu watimilika katika udhaifu. Unapokuwa dhaifu, Mungu anasema uwe na nguvu. Kwa anasema aliye dhaifu aseme na nguvu. Why? Kwa nini unakuwa na nguvu wakati wa udhaifu? Kwa sababu anakutia nguvu yeye, sio wewe. It's all about him. Ni kuhusu nani? Yeye Yesu. So ibada ni kutengeneza moyo kumwelekea Mungu. Ibada sio kusikiliza mahubiri, ibada sio kuomba kama tulivyokuwa tunaomba. Ibada ni moyo unaomwelekea Mungu. Katikati ya maisha yako, katikati ya vitu unavyokutana navyo, moyo unamwelekeaje Mungu kumhusisha? Even small details, hata vitu vidogo unamhusisha Mungu. Ibada ni moyo kumwelekea Mungu. Narudia tena, ibada ni moyo wako kumwelekea Mungu. Naomba maji ya upako hapa. Mlawi mmoja unaweza kunichukulia maji ya upako kidogo. Yawe kidogo tu. So darasa la leo tunakumbushana ya kwamba we need the power of God. Tunakumbushana ya kwamba tunahitaji nguvu za Mungu. Wakati mwingine hata tukikwambia omba, huoni sababu ya kuomba kwa sababu hujui unahitaji nguvu za Mungu. You need the power of God. Siku moja mdomo wangu ulipokuwa unapinda nashindwa kurudisha, nikaanza tu kulia machozi. Alafu Bwana akanambia, you need my power, my son. Unahitaji nguvu zangu mwanangu. Unaona mtu asionekana akapita, mdomo karudi kawaida. So imagine isingekuwa nguvu za Mungu, hata surgery, hata operation isingenisaidia. Kuna vitu kabla havijakutokea ujue. Wakati mwingine mimi sikujua kwa nini siugui mara kwa mara, kumbe ni kwa sababu ya kushinda uweponi. Wakati mwingine nguvu ya Mungu inapita, wewe sio mgonjwa, huwezi ukajua inaondoa vitu gani. Wakati mwingine unafikiri sio mgonjwa, kumbe ugonjwa umeanza ila hujajua. Na huku Afrika tunavyoishi kama purwe au tunaishi kama kanga wa porini, hatupimagi. Kuna mtu kabisa ameshaanza kuwa na uvimbe kichwani, anasikia tu maumivu ambayo baadaye anapungua, kumbe kuna tatizo kubwa. Lakini wakati mwingine nguvu ya Mungu inapita, kama Yesu alivyomponya mtu akamwambia usimwambie yote, inapita haimwambii yote. That's why hata usiposhukuru Mungu anashangaa, hivi huyu anajua kinachoendelea kwenye maisha yake, kwamba ameponywa mara ngapi, kwamba ameokolewa mara ngapi. That's why anasema katika ile Zaburi 18, kama si huruma za Mungu Israeli na aseme sasa, kama sio fadhili za Mungu useme sasa, wewe useme sasa.
Kwa sababu nilikuwa naangalia naenda Dar es Salaam, okay, tunatangaza uponyaji, maajabu ya sana. What for? Bwana akanambia unajua kwa nini? Sio kwamba watu hawafi, sio kwamba watu hawaugui. Kama ninaenda kuwaponya watu, kama ninaenda kuwaponya watu, watu wajue nini, kwa nini nafanya hivi. Have you ever asked yourself? Umewahi jiuliza wewe mwenyewe kwa nini Mungu wakati mwingine anawaponya watu? Wakati wengine wanakufa na magonjwa. That's why ndio hiyo maana wengine wanatutukana, wanasema nendeni hospitali kama mnaponya wagonjwa. Hawaelewi, hawaelewi. Hawaelewi nguvu ya Mungu haimpati kila mtu. Kama umepata neema ya kupitiwa na nguvu ya Mungu, you have to know more than receiving. Kuliko kupokea, lazima ujue kwa nini Mungu anafanya ili neema ile izidi kuflow. Kwa sababu usipojua utaichezea. You will abuse that power. You will misuse that power. That's why hasemi pokea sana upako, hasemi pokea sana miujiza. Anasema mjue sana Mungu. Know him. Mjue sana Mungu. Of course. Yule mtoto wangu wa kwanza, kuna siku nimekaa nilikuwa namtafakari Mungu jinsi alivyo mkuu. Nilimshika tu akaanza kulia machozi. Mtoto wangu yule wa kwanza akaanza kujaa nguvu. Okay. Kwa sababu wakati mwingine tukimjua sana Mungu, unajua nini kinachoingia ndani yake? Wakati mwingine tukimjua sana Mungu ni kwamba unapotembea Mungu anatembea. Unapogusa Mungu anagusa. Ukimjua sana Mungu. That's why maombi yanazuiwa sana, hasa maombi yanayotoka kwenye moyo. Yale maombi yanasema kuomba kwa mwenye yake kwa faa, akiomba kwa bidii. Ukiomba kwa moyo utakuta usingizi au unakumbushwa makesi fulani ili mawazo yaende pembeni, maombi yako yakose nguvu. Lakini kama maombi yako yanawaza neno la Mungu, yanajaa sifa, yanajaa hali ya kumwadhimisha, hali ya kumtegemea Mungu, yale maombi ni very dangerous kwa sababu hayaleti tu majibu. Maombi yanakufanya vitu vilivyo ndani ya Mungu vianze kuingia kwako. Vinaingia kiasi kidogo kidogo kidogo, kama good, better and best, mpaka kiwango kikubwa kidogo kidogo kikubwa kidogo mpaka kikubwa zaidi. That's why huwezi kukuta mtindo huu wa maombi unakuwepo kwenye makanisa. Shetani haruhusu. Shetani, wale mliopo mtandaoni, hana shida sana na dini, ana shida na kweli iliyo ndani ya dini. Kwa kama dini haitembei kwenye kweli, wala watu wakikusanyika atasema imbeni. Tena mpaka anakuja kuwainulia maagenti wanaokuja kutunga nyimbo. Nyimbo hizo kabisa wanamsifu Yesu, maana wanajua kabisa mfumo umeshaenda pembeni. Hii imeenda kushoto. Lakini mkiwa kwenye track ya Mungu ambayo itamfanya shetani apate shida sana baadaye kukupata, na hata akikupata lazima utamchomoka. Anasema no, huu mfumo nitamjengea giza kwenye akili zake. Huu mfumo huu ambao unanifanya mimi nisimpate ninapotaka kumweka shimoni, ninapotaka kumweka kwenye vifungo, ninapotaka akae kwenye mateso, yeye anachomoka. Huu mfumo wa nguvu za Mungu, huu mfumo wa nguvu za Mungu. Maana nguvu za Mungu lazima zikutoe, lazima zikutoe. Lazima, haijalishi uko kwenye gereza, kifungo kipi, lazima utoke. Nguvu za Mungu lazima zikutoe. Nguvu za Mungu lazima zikutoe. Nasema nguvu za Mungu lazima zikutoe. Nakumbuka mkutano ule wa wapi, wa Ndama. Kijana mmoja anasema yeye alikuwa anahudumiwa kwenye haja kubwa na wanaume wenzake. Huduma, sitafafanua huduma. Labda niseme hivi kifupi, shoga. Alikuwa na ushoga. Akawa analia machozi na shangaa vipi watu wanaanza kwenye mic, namshukuru Mungu nilikuwa mimi nahudumiwa na wanaume wenzao, nasikia hamu ya wanaume wenzao. Sasa hivi imekata. Nini? Unaweza ukatoka mpaka kwenye ushoga kama nguvu za Mungu zikipita juu yako. Hujaelewa, watu mashoga ni ngumu sana kuacha. Afadhali unywe pombe kuliko kuingia kwenye ushoga. Wewe ngoja ujaribu ushoga utaona kama unatoka. Lakini nguvu za Mungu, anasema hata Yesu alitoka kuzimu. Sehemu ambayo ni ya mwisho kutoka ngumu. Ukisoma Matendo ya Mitume anasema alimtoa kuzimu. Ukisoma Warumi 8:11 anasema yule Roho alimfufua, aliyemfufua Kristo kutoka wafu. Hey. Ukisoma ile Mathayo 27 anasema na miili, kuanzia ule mstari wa 50, na miili ya watakatifu wengi iliinuka kutoka kuzimu.
Wakati Yesu anaongea katika Yohana 5, okay, pale 4, okay, kuanzia mlango wa 4 anasema hakuna aliyetoka juu ila mwana. Alikuwa anamaanisha mpaka wakina Musa walipokuwa wanakufa walikuwa wanaenda kuzimu. Watu wengi hawakujua Yesu hakuja tu kuokoa, aliwasaidia hata watakatifu waliokuwa wamekufa. Walikuwa wanaenda kuzimu, ila ni kuzimu isiyo na moto, ila ilikuwa ni kuzimu. Kwa ni paradiso ile ambayo wapumbavu wanasema apumzike mahali pema peponi. Walikuwepo kule, ila kuna shimo lilikuwa limewatenga. Ndio ukisoma ile katika Luka anasema yule tajiri akamwona Ibrahim kwa mbali, shimo lilikuwa limewatenga. So Yesu mwanaume alipofufuka, nguvu ya ufufuo ambayo sasa hivi unaiona hata wewe inakuingiaga. Labda ulikuwa umeacha kuomba kabisa, unashangaa hali ya maombi imefufuka tena. Ni ile ile iliyomfufua Yesu. Labda hali ya kusoma Biblia ulikuwa usikii kabisa, unaangalia movie, unazungukia watu, hauna mawasiliano na Biblia, ukiiona Biblia unaitupa. Sasa hivi unashangaa hali imefufuka tena ya hamu ya kusoma Biblia. Hiyo ni nguvu ya ufufuo, ndio iliyowafanya watakatifu. Ukisoma Mathayo 27 inasema iliwafanya watakatifu wengi kutoka ile paradiso ya chini kwenda mbinguni baada ya Yesu kufufuka. Mighty power. Nani angewatoa na utakatifu wao? Walihitaji nguvu. Hey. Ulimwengu ni wa nguvu. Kama huna nguvu, huna ulimwengu wako. Kama huna nguvu, huna maisha yako. Ninapoendelea kuwaombea watu, naona mambo ya ajabu. Najiuliza, hivi kuna nukta? Hivi kuna dakika? Hivi kuna hatua ambayo mtu atatembea salama pasipo nguvu ya Mungu? Nyie mmewaona wengine walikuwa wanasali hapa, walipoondoa wenye nguvu ya Mungu, wengine wamefariki hata mwaka huu. Mwaka huu wamefariki. Nakumbuka yule binti yangu nilimwambia, hebu kama hudhurio, baba nakuwa busy sana. Kaambia lakini wanakuinda. It's not about money unayoingiza. Hata kama unaona faida, you are going to lose. Fedha unaweza ukawa nayo, lakini ulinzi wa maisha yako utakuwa nayo, maana tunalindwa na nguvu za Mungu. Baba utuombee tu. Naona unielewi baba. Okay, alikamata ugonjwa mpaka saa ya mwisho ameumwa kichwa, akaondoka. Na ndugu walimzuia kuja kuombea. Ambao wamemloga walimzuia kuja kuombea. Kaondoka. Very young. Usifikiri ni wazee wanakufa. Usipokuwa na nguvu za Mungu you die. Kuna watu wanatuinda kama kuku, wanatuinda kama ndege fulani wa porini, waweze uchinja maisha yetu na kuyaharibu. Nikikujengea msingi wa kumthamini Mungu, kila ibada utakuwa unarudi na nguvu za Mungu. So utakuwa a blessed person. Utakuwa mtu aliyebarikiwa. Hivi unajua kuna tofauti ya mtu aliyefanikiwa na mtu aliyebarikiwa. Mtu aliyebarikiwa, umenielewa? Mafanikio ni matokeo. Baraka ni nguvu ya matokeo. Kwa nikisema you are blessed, maana yake una nguvu ya kuleta matokeo fulani. Nikisema umefanikiwa ni dogo sana, hata mtu wa mataifa anafanikiwa, anakuwa milionea, anakuwa bilionea. Lakini aliyebarikiwa anabeba power ya yale mafanikio. Ndio maana kuna watu wale wanaoroga familia hawataki kabisa mje msali kwenye makanisa ya nguvu za Mungu. Wako tayari mwende kwenye dini zenu zile ambazo unasali kawaida, there is no power. Na tunajuaga hapa hakuna nguvu, tuache unafiki, tunajua kabisa there is no power, hapa hakuna nguvu. Si ni kweli? Nguvu ikikutembelea hata kama haionekani kwa macho, si unaisikia kabisa? Unaisikia, inagusa moyo, inagusa ugonjwa, inagusa kabisa, unajua kabisa nimetoka kanisani, Mungu amenitembelea. Kwa nini wale wao wanashambulia usiende huko sasa? Mara nyingi ndugu yoyote, hata awe baba mzazi au awe nani mama mkwe, anakwambia usiende hilo kanisa. Ukiona unaenda unakutana na Mungu huko, ujue yeye anahusika na kakakundi fulani kasili ambako kanaipelekesha hiyo familia. Kwa nini? Mtu yoyote anayetoka kwenye nguvu za Mungu, hata kama ajui, amebeba baraka. Yaani kwa mfano, nimetoka kwenye kanisa yenye nguvu za Mungu, dada yangu anafanya kazi TRA, sijui mdogo wangu anafanya kazi ya malori, sijui nini, nikawa naingia kwao, wataanza kuona mambo yao yanaenda vizuri, hata kama mimi sina kazi, kwa sababu nimebeba baraka. Okay. Obedi Mwedomu anasema alipobeba sanduku la Mungu lilipoingia kwake, kila ng'ombe wakawa wanazaa isivyo kawaida.
Kila nguruwe, kila nini, kila kitu kikaenda. Anasema lile sanduku lilileta baraka mno. Kila mfanyakazi alikuwa analeta ripoti ambazo hazikuwepo mwanzo. Kwa nini? Ndani ya sanduku la Bwana kulikuwa na power na nguvu za Mungu. That's why ndicho anachogombana nacho shetani, kwamba ukirudi usirudi na nguvu za Mungu. Anajua kanuni Yesu alituachia. Luka 4:14 anasema akarudi kwa nguvu za Roho. Habari zake zikaenea Galilaya yote. Yesu alirudi kwa nguvu za Roho. Unaporudi leo unarudi na nguvu hivi. Unarudi na kitu gani? Kwa sababu sio swala tu la kuponywa, nguvu za Mungu ni zaidi ya uponyaji. Mimi wananiambiaga Mbeya mara nyingi nikienda, wanasema kila ukija kanisa linaamka kuomba, ukiondoka baada ya muda linaacha. Nikamwambia ujue nimebeba baraka nini ya watu kufanikiwa kiroho. Umeingia nyumba ambayo walikuwa waombi, hawana ibada, wanaangalia tu movie, wanavaa uchi. Sasa hivi wanaanza mpaka kuvaa viremba vya utakatifu. Nao wanasali, wanamwangalia sijui Mwamposa, sijui nani, wako kwa Mwakasege. Hawakuwa na time na mambo ya Mungu. Ukiingia maana yake umebeba nguvu, baraka ya nini ya wao kufanikiwa kiroho. Na sio vizuri kuendelea kuja mwenyewe. Jifunze kuwa mtu wa nguvu za Mungu. Nguvu ya Mungu ni comparing. Comparing niseme Kiswahili, nguvu ya Mungu ni inalazimisha. Inalazimisha. Kama we ni mtu mzuri, itawalazimisha na wengine wawe wazuri. Mimi nilikuwa na marafiki kama 6 hivi, wote walikuwa na magirlfriend. Nilipookoka nilianza kushinda kwenye maombi. Tukawa tunazungumza. Of course walilazimika kuacha wale magirlfriend, walilazimika kuacha. Mmoja aliyekuwa na magirlfriend 6 ndio akasema, mwanangu, mimi tunavunja urafiki. Kwa sababu yani kila nikienda na hao watu, nikija kwako nasikia hasira sana. Yaani natamani kupiga. Kwa nini? Nguvu ya Mungu ilikuwa inampa asikae kwa amani na mimi kwa sababu ya makosa aliyokuwa nani anayafanya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sema amina. Ifike hatua umekaa na mwizi, mwizi anakosa amani mpaka ya kuiba. Sio kwamba unamfuatilia, umeweka sijui mitego ya nini ya kumnasa mwizi, hapana. Ninaongelea nguvu ya Mungu inayoleta conviction, inayoweza kusema na mtu hata kama yuko peke yake. Ndio maana ukisoma Matendo 17 anasema watu waliopindua ulimwengu wamefika huku. Na mtu anayebeba nguvu za Mungu lazima apindue mfumo wa mkuu wa giza, apindue mkuu wa anga, apindue jinsi anavyowaendesha watu. Sisi tumefika hiki kijiji kilikuwa na misiba mingi, mpaka Jumapili zingine wanasema punguza vyombo. Lakini tumebadilisha mfumo wa maeneo haya. Tumebadilisha, ilikuwa dark. Huu mlima ulikuwa unaogopwa, watu walikuwa hawapiti mara kwa mara usiku. Lakini sasa hivi tumeufanya mlima wa maombi. Kuna mti tuliukuta hapo. Mti unacheza kama makalio ya mwanamke aliyenenepa. Mti hapo unacheza hapo. Hapo kwenye kona ya jengo hilo. Mimi mwenyewe niliushika nikaona unavyocheza, unanesa, unacheza. Mnono kabisa, mti mnono. Lakini kumbe kuna nguvu ya giza. Wakaenda utushtaki, wanaombea miti hawa. Kumbe wametunza vitu. Wewe unaona tu ni miti, wametunza vitu vinavyoshikilia mti. Lazima ujue namna ya kubadilisha ulimwengu kwa njia ya kutembea na nguvu za Mungu. Sema amen. Sema nitaubadilisha ulimwengu ulioshindikana kwa kutembea na nguvu ya Mungu. Sasa nguvu ya Mungu unaanza kutembea nayo vipi? Nguvu ya Mungu unaanza kutembea nayo kwa njia ya kumtegemea Mungu, na sio tegemeo la udanganyifu au la kujidanganya. Ni ile hali ya kumtegemea kweli kutoka kwenye moyo. Amina. Amina. Sumeona tofauti ukiomba kama unamtegemea Mungu, haraka sana unakuta hali ya hewa imebadilika. Hata nikisema amen unatamani kuendelea kuomba, maana ile nguvu imeshaukamata na kudrive. Lakini kama umtegemei Mungu utaona na kusumbua. Alafu utakeleka na watakatifu, utakuwa unawachukia watakatifu. Utachukia vitu vitakatifu, utachukia maagizo matakatifu.
Sema Yesu nisaidie. So point ambayo nilikuwa nakuhusisha, ambayo mimi imekuwa sikuwahi kujua naweza kulemewa kuliko uwezo wangu. Sikuwahi kujua. Lakini maandiko ni mazuri sana. Anasema tulilemewa kuliko uwezo wetu. I have tested this God. I have found he is reliable. He is more than enough. Nimempima, nimemjaribu huyu Mungu, nimeona kabisa reliable, manake wa kutegemewa. Unaweza ukamtegemea kama mtoto anavyomtegemea mama kifuani mpaka analala usingizi. Mtu mzima halali usingizi. Hata mke wangu wakati mwingine naambia, oh, kichwa kinauma, haya njoo ulale. Anakuja kifuani, unakuta bado yuko macho. Ila yule mtoto mdogo ukimweka kifuani kama anaugua, utakuta amejisahau. Watu wazima si wana machale machale. Sasa ukiwa na Mungu, Mathayo 18, ukiwa na Mungu uwe kama mtoto mdogo, yaani unamtegemea kiasi kwamba unasahau kama una matatizo. Hapo utaziona nguvu za Mungu zina flow kwako. Siku moja nilikuwa nawarusha watoto wangu juu, yule mrefu nikaona anapiga kelele za hatari. Nikambeba huyu mdogo nikaona anapiga kelele za furaha, anataka tena. Huyu anaona nikimrusha anaweza kuanguka. Huyu nikimrusha anaona anaweza kupokea la furaha. Hata nikikupa neno kama umtegemei Mungu, utaliona hili neno. Nikikwambia toa sadaka, utanungunika, yani mimi nina mchango wa mama, alafu sijui nini, unajua sijanunua socks za mtoto. Lile lile neno ambalo mwingine angelifurahia, nimepata nafasi ya kumtolea Mungu, asante Yesu. Utamwambia mwingine utaingia kwenye maombi siku 3. Mwingine atafurahia, nabii amenipa agizo, yani naenda kukutana na Mungu. Mwingine anasema hey, yani mimi na vidonda vya tumbo vya ukoo nikifungaga mpaka nashindwa kuomba, huwa nazimia. Kuna watu wamewahi kunikuta nimezimia. Nabii sijui kama anatoa tu maagizo, haelewi hali za watu. Ni ngumu hata kufurahia maagizo ya kimungu kama humtegemei Mungu. Yeremia anasema maneno yako yalionekana nikayala, yakawa furaha ya moyo wangu. Kwa nini? Yeremia 15:16 hiyo. Manake alikuwa anamtegemea Mungu. Ngurumo yuko wapi? Wale watu wako uhakikishe wapo, yule aliyekuwa naoza na yule mwingine uliyeniambia. Sawa? Hakikisha wapo. Ngurumo alikuwa ananipa shuhuda fulani zimenigusa. Imagine mtu alikuwa malaya kabisa ameacha. Kabisa alikuwa malaya ameacha. Na Ngurumo anamuuliza vipi? Kiu imefanyeje? Imeondoka. Wewe kiu itakateje ya wanaume? Ulikuwa unalala labda na wanaume 5 kwa siku. Alafu inafika hata miezi miwili hujakutana nao. Na hauna mpango tena. Lazima nguvu ya Mungu hiyo imefanyeje? Uwezo ukajikaza. Vifungo hatujikazi. Kwa sababu vifungo ni nguvu nyingine inayokuendesha kwenye namna fulani ya maisha. Tunapokea habari njema hapa, hata kama hatuna muda wa shuhuda. Bado sijaliweka kanisa kiushuhuda, sitaki sana lakini natamani ujue tunaelekea wakati Mungu ameshaniruhusu nianze matangazo. Hatujaanza Mwanza, tumeanza Dar es Salaam. Tutakaporudi Mwanza tutayafanya tu matangazo, tuanze shuhuda. Lakini watu wengi hapa wametendewa, hawasemi. Wametendewa kwa sababu hatujawapa muda huo. Wametendewa hasa wale wanaomaanisha wakija ibadani, wanaomaanisha kusema na Mungu. Uwezi ukasema na Mungu ukawa vile vile, kwa sababu Mungu sio kiumbe, ni zaidi ya kiumbe. Uwezi ukasema na Mungu ukawa vile vile.
Na wakati mwingine ukiwa na neema ya kumwamini mtumishi wa Mungu, anaweza akawa anasema na wewe, kumbe Mungu anasema na wewe. Mara ya kwanza nilipohama kijijini ni muda ambao mtumishi wa Mungu alikuwa anasema na waona watu wanatoka kijijini. Nikajua ni Mungu anasema na mimi. Kwa sababu kundi kubwa la maelfu wako pale, nani anatoka kijijini? Hata kama watu wanasema huo sio unabii, lakini kwangu ulikuwa unabii. Maisha yangu hayakuwa vile tena. Nilipomsikia Mwakasege anasema Mungu anawainua watumishi wa Mungu na anawainua, omba toba, omba toba, sijui nini, anawainua. Ilikuwa 2015 ndipo nilianza kuwa na magari 2015. Nisingekuwa na magari mpaka leo. Nakwambia tu siri, mtumishi wa Mungu anaweza akawa anasema unafikiri mchezo. Lakini niliposikia lile neno niliomba mpaka nikalala flat. Sikujali mavumbi ya furahisha wala ya nini. Nikalala flat. Mpaka mtumishi wangu yule amevaa suti za mng'ao, ameshika begi kubwa. Eti ambia unaniaibisha, amka haraka, hatufanyi hivyo wachungaji. Yeye mpaka leo hana gari na suti zake za mng'ao zile wanashona. Usidharau nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inaweza ikawa inapeleka mkono hivi, kumbe unaenda kujionea. Mtu anasema mimi siwezi hata kutikisika, mimi nani, I'm gentleman, sijui nani, pedeshe. Itakusaidia nini wewe? Itakusaidia nini? Kwa sababu neema ya Mungu inapita kwa unyenyekevu. Haipiti kwa mtu anayeomba, inapita kwa mnyenyekevu. Ndio maana anasema ikiwa watu wangu wakijinyenyekesha, sio tu wakiomba, wakijinyenyekesha. Kujinyenyekesha ni kuthamini. Kiasi kile unachokithamini unakiweka juu yako. Mthamini Mungu mpaka awe juu ya heshima yako. Mthamini Mungu awe juu ya ubaba wako. Mimi wanafahamu watoto wangu hawajawahi kuona ninalia eti kwa sababu mama yao amesafiri. Mimi watoto wangu wanaonaga machozi tu uwepo ukishuka. Uwepo ukishuka hata kama wako hapo, tukianza kuomba sebuleni watajua kabisa baba hapa analia. Baba huyu mdogo anakuja unichungulie mpaka huku vunguni. Anafikiri kuna matatizo, lakini siwezi kuficha machozi, nguvu za Mungu zinavyo. Najua kabisa ninajithamini kuliko heshima yangu kwa watoto. Daniel anasema nguvu za Mungu zilipopita juu yake, hata kama alikuwa waziri mkuu, alikuwa waziri mkuu kule Ukaldayo, anasema nalikuwa kama mtu aliyekufa, alianguka chini akawa kama mtu aliyekufa, waziri mkuu. Isome ile Daniel, utaona watu ambao walimfahamu Mungu hawakusita. Anasema nikawa sina kitu tena. Yani analewalewa, anawaiwa. Mpaka watu wanaomfahamu wanashangaa vipi? Kumbe ameona malaika na nguvu zile za yule malaika zikawa zimemlenga yeye, zimemtage. Kama unavyowatagi watu sijui Facebook, Instagram, acha nguvu za Mungu zikutagi. Na zisikutagi mpumbavu, maana wapumbavu zikiwatagi wanakimbia. Lakini wale wenye hekima, nguvu ya Mungu zikiwaelekea, wanasema ndio niko hapa, nina ugonjwa, nina mafadhaiko, nina mapito, fanya kazi yako. Kwa nguvu ya Mungu inaondoa, inaondoa. Anasema katika Zaburi 84 mstari wa 5. Nipe maji kwa damu ya Yesu Kristo. Unaona, nikikuwekea haya maji wewe, kama uzifahamu nguvu za Mungu, ni vitu vya kawaida kwako. Haya, niwekee na mimi. Maana nataka niwe na ufahamu sana leo. Ngoja niweke haya maji yawe na neema. Okay? So vitu vya kawaida kama hivi unaweza ukaona ni vitu gani? Lakini mganga anapoiona ilizi anajua hii sio kamba. Na ndivyo mtu mwenye nguvu za Mungu anapoona kitu chenye neema anajua hii haya sio maji ya kawaida. Unanielewa ninachosema? Nguvu za Mungu zina uwezo wa kufanya chochote kile kikakusaidia. Anasema leso na nguo za Paulo katika ile Matendo 19 ziliponya na kuondoa mapepo. Pasipo mhubiri. Wanachukua tu leso, mapepo yanaondoka, ya kifafa, ya nini, ya ukichaa, yalikuwa yanaondoka kupitia leso za Paulo. So kwa lugha nyingine kuna siri ya ajabu sana. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwa Bwana. Ndio hiyo Zaburi 84:5. Si tuko wote? Nimesema leo tuko darasani. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwa Bwana.
Nimegundua Mungu ana uwezo wa kuwa wa thamani hata kama una vitu vya thamani, kama nguvu zako zinatoka kwake. Narudia tena, kama nguvu zako zinatoka. Siku ambayo tumepokea milioni 10, kijana wangu nimwambia weka ofisini. Alijua siku hiyo tutaenda mjini, tutazurura, tutanunua mandazi. Akashangaa ni asubuhi saa 4 tumeomba mpaka saa 12 na sina hata wazo ya kwenda benki. Akaniambia, baba, mbona huhangaiki na hizo fedha? Nikamwambia, yani Mungu ni wa thamani kusema naye kuliko hizo fedha. Kwa sababu wao huwa wanatorokaga wanaenda kununua mandazi, uji kwa yule mama wa Susoka pale. Lakini mimi sijaifanya hiyo michezo, ndio maana nabarikiwa. Nikikaa kwenye maombi nimekaa. Na kama nahitaji chips nawaagiza wote, wanajua siwezi kuiba maandazi bali nimeweka kwenye begi eti natafuna alafu nazitafuta nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hazina ujanja wewe. Unatakiwa unyoshe mapito yako. Ukitaka uzione nguvu za Mungu, nyosha mapito. Uwe Muisraeli kweli, mlokole kweli. Ukiamua kuomba kweli, omba kweli, usijidanganye. Jitoe kweli, usijidanganye, utaziona nguvu za Mungu. Mungu anawapenda watu mno. Hata hivi na waangalia malaika wanatamani wawarukie, lakini wanamrukieje mtu ambaye anaamini mume wake ndio nguvu zake, kipawa chake ndio maisha yake? Huyu anamfaa nini malaika? Malaika wanatamani yule mtu hata kama ana vitu vya thamani, ana neema, ana akili, ana uwezo fulani, au yuko kwenye familia nzuri, bado hategemei vile. Mungu ni tegemeo lake. Yule mtu muda anapoanza kuomba kunakuwa na tofauti ya wengine. Tulikuwa kwenye sherehe fulani Mbeya, waliomba watumishi wengi mpaka wengine maaskofu. Uwepo wa Mungu haukushuka. Wakaniita mimi niombe, nikafikiria kitu kimoja. Nilipoanza kuomba mimi mwenyewe niliona kabisa macho yangu yamekuwa mekundu, uwepo wa Mungu ukabaki. Ukabaki kwenye kundi lile mpaka watu ambao ni Waislamu. MC akasema huyu aliyeomba mwishoni ametuvurugia, hata hamu ya kula imepotea. Tunasikia kutubu, tunasikia kuanzisha ibada. Kwa nini Mungu alinitofautisha? Kwa nini Mungu alishuka kwangu? Mimi ni wa maana zaidi? No, kuna siri ya kumtegemea Mungu. Wakati ninaomba nilijua kabisa hao watu wanajua, walinitaja waziaka. Kuna nabii hapa, eti naye aombe. Haya nabii, wananiangalia nabii kijana huyu. Tena hapa sasa hivi kitambi kiko hapa na hapa. Nipo hivi, nabii kijana aombe. Nikajua Mungu, sina namna ya kujitetea au niseme mimi nabii au nini. Nguvu zako ambazo wataziona zitawafanya. Watu wawili wakaniambia wameponywa nikiwa naomba. Tulikuwa kwenye msiba mmoja Nyamgoro, ulikuwa kama na watu 1000 na. Okay? Walitafuta wahubiri wengi wakasema no. Mama aliyekuwa amefiwa akasema hamna, mimi hata kama nabii wangu ni kijana ndio atahubiri huyo. Sasa huyu atahubiri nini? Nilipoingia siku ile nilikuwa nahubiri ni kama ninapaa. Sikujua na mimi kinachoendelea. Mtu mmoja mpagani akasema nimepona. Watu wanashangaa. Unajua msiba ulitaharuki. Nguvu za Mungu zilitembea sana. Wakasema namna hii hatujapata kuiona msibani. Okay, ukiwa mtu wa kumtegemea Mungu, mara nyingi, sio mara zote, mara nyingi watu watamwona Mungu wako sio wewe. Kwa matukio yako yatakuwa supernatural. Hujanielewa. Matukio yako yatakuwa maajabu. Oh, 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 oh. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh.
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Unajua tunawasiliana na ulimwengu ambao hauonekani. Unajiuliza hizi nyimbo anazitoa wapi? Sikiliza. Naona malaika wanakuja wameshika ila hii sio nzuri eti. Kuna mtu inatakiwa aweke vizuri. Wameshika jeneza. Ni hiyo barabara ya Musoma. Inaonekana huyu mtu anatokea huko au atapita huko. Na jina lake naanza na E. Maybe aliwahi kuwepo hapa au yuko hapa. Nimekukimbilia wewe Bwana wangu, nisiaibike milele yote. Yesu, wewe ni kimbilio langu Bwana. Zaburi 71, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniopoe, unitegee sikio lako niokoe, uwe kwangu. I like this. Napenda hiyo. Acha Mungu awe kwako. Sema amen. Sema uwe kwangu. Sema kwa moyo wote tena. Sema kiibada ibada. Uwe kwangu, mwamba wa makazi. Na hata wauni wanajua umuhimu wa mwamba. Kila muuni, hata yule ambaye ukimsukuma anaingia mtaroni, anaitwa mwamba. Hey, mwamba yule bwana amekuja mwamba. Kumbe wanaelewa umuhimu wa mwamba. Sasa mwamba ni mmoja tu, Yesu. Uwe kwangu mwamba. Wewe nenda kasukume jiwe lile ambalo lina asili ya mwamba. Unajua jiwe lolote lenye asili ya mwamba huwa linakuwa na mizizi chini. Lazima liwe na muunganiko, haliheng'engi juu. Kwa ni ngumu kunyoforewa. Pokea neema, Mungu akawe mwamba. Kwenye wokovu wako akawe mwamba, usitoke kwenye wokovu. Kwenye mafanikio hata kama watu wengine wanaanguka, akawe mwamba, usitoke kimafanikio. Sema amen. Kwenye mahusiano Mungu akakusimamisha hata kama unapita wakati gani, mahusiano yako yakadumu kwa jina la Yesu. So haya ni maneno ya kinabii, anasema uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nimekimbilia Bwana wangu, nisiaibike milele yote. Haleluya. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, kokote nitakako kwenda siku zote. Masodohosha parama. Nilienda sehemu inaitwa Nemba na hudumu ni kama yani hakuna anayesikiliza. Watu hawaamini manabii. Nemba Biharamulo kule. Vijana wangu wakafedheheka. Roho wa Mungu akaniambia mimi nitakuwa mwamba kokote unako kwenda. Sio tu Mwanza wanaweza kupokea, hata huku hawataki wataupokea. Hey, Mungu alianza kusema vitu vya ajabu. Hata wabishi wale. Mchungaji mmoja alikuja na kijana, kumbe alikufa akafufuka. Nikamwambia kuna mtu alikufa akafufuka hapa na amepelekwa akaona vitu vya ajabu, yuko hapa. Mchungaji akatoka akamwambia mimi hata kama siamini unabii, nimeshangaa mambo unayosema. Umejuaje huyu mtu alikufa akafufuka? Mungu akaanza kuongea mambo mpaka mioyo yao ikalainika. Okay, nani alikuwa anafunua mioyo ya watu? Mungu alisema sana kwa. Alikuwa anafunua siri za watu, ni huyu mwamba. Ili huduma yangu ikubalike, mwamba ilibidi aisimamishe. Kazi ya mwamba ni kuusimamisha hata sehemu ngumu. Pokea neema ukasimame juu ya mwamba katika jina la Yesu. Daudi anasema sitatikisika sana. Alama kuna kutikiswa kiuchumi, sitatikisika sana. Maana yuko mwamba na mimi yuko mwamba.
Sema amen. Sasa nisikilize. Napenda maneno, sema kokote nitakako. Unajua wakati mwingine tunajua nguvu ya Mungu itatenda kazi tu ukiwa na watu fulani. Ni vizuri, ni kweli. Na hiyo ukijua kumtegemea Mungu, ile neema uliyokuwa unaiona somewhere kwa watu fulani itaanza kuonekana kokote unakokwenda. Labda umwache Mungu. Labda umwache Mungu. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Nitakakokwenda siku zote. Ili unasema nabii, lina maana gani? Yani lina faida gani kwangu? Nilienda nyumba fulani Musoma, nilikutana na mzimu mkali mno. Ndio nikajua umuhimu wa Mungu kuwa mwamba kokote unakokwenda. Ningepoteza uhai siku ile, maana mimi nacheka, kumbe mzimu umeamua kabisa kuua mtu. Kwa nikakuta nimesimamishwa katikati ya kitanda, alafu unasema nakuua. Baada ya muda nikaona mwili wangu umekuwa sehemu mbili, nikajua roho imetoka. Kwa najiona pale kitandani lakini niko juu. Kajua okay. Nikamwona mtu anarudisha mwili wangu wa roho kwenye mwili wa mwili. Kwa nilienda eneo ambalo inaonekana watumishi wa Mungu wanauawa. Sikujua nini kinaendelea, lakini baada ya kurudi ndio nikajua okay, roho ilichomolewa. Nani alirudisha? Ni mwamba. Yuko mwamba ambaye hata kama watu wamesimamia kufa, yeye atasimamia uishi. Hiyo ameni bado imechukuliwa msukule, inabidi irudi kwenye ibada. Sema amen. Maneno haya ni unabii kwako kokote utakako kwenda. And the nature of power of God, nature, siri ya niseme asili ya nguvu za Mungu ikiwa ndani ya mtu, ile asili imeamuru uokolewe. Umeona asili ya moto, moto ukiwa kwenye kitu chochote umeamuru uunguze. Kwa maana moto umeuwasha wewe, ukiushika utakuunguza, maana asili yake ni kuunguza. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Asili ya nguvu za Mungu ikiwa ndani ya mtu imeamuru aokolewe. Hiyo ameni bado haijaelewa, inaonekana inakwasa kwa. Nataka ameni yenye ufahamu tena. Kama ndasema pokea nguvu ya Mungu eneo fulani la maisha yako, ujue lile eneo linafanyeje? Linaokolewa. Unajua maana ya kuokolewa ni kutolewa kwenye mabaya kabisa. Ndio maana ukisema umeokoka wengine wanachukia, kwa sababu umetoka kwenye mabaya kabisa ya kiama. Warumi 8 anasema hapana adhabu kwa wale walokole, kwa wale waamini, hapana adhabu, hukumu ya adhabu kwa wale ndani ya Kristo. Maana sheria ya Roho imewaweka mbali na nini? Na dhambi na mauti. Kwa kuokolewa hata kiuchumi ni jambo kubwa sana. To be saved. Kama mwewe alikuwa amedaka vifaranga vinne, viwili ukaviokoa, maana yake havitapatwa na yule mwewe. So nguvu za Mungu zinajua kabisa wengine wamedakwa na ile hali inayokusumbua wewe, lakini inakuja inakuokoa, inakutoa kwenye matokeo ya wengine. That's why Isaya akiwa nabii aliona no, Anaishi na watu wachafu sana, sijui walikuwa wazinzi, sijui walikuwa. Akasema hivi, nina midomo michafu nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Nguvu ya wokovu ikapita, yule malaika anakuja akachukua kaa la moto akamwekea, akasema uovu wako umefunikwa. So hapa anasema hivi, nitakakokwenda siku zote umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Umeamuru niokolewe. Maneno haya yanakuingia. Umeamuru tena, umeamuru tena, umeamuru tena, umeamuru. Mtu mmoja alitumwa na watu, nakumbuka miaka imepita sasa, sikujua kwamba ametumwa na watu, akaenda kuzusha maneno mengi ya uongo na akasema vitu vya ajabu ajabu juu yangu. Wakati wale watu wameita kikao, nguvu za Mungu zikashuka juu yangu, na nashangaa chichi chichi, nazisikia kabisa zinaingia zinaingia zinaingia, nikawa nimejaa kabisa. Nikiwa nimejaa najua nimejaa. Wakaanza kumhoji yule mtu, akasema sikujua, naomba mnirehemu, na mimi sijui kwa nini namchukia huyu mtumishi, lakini yote niliyosema sio ya kweli, haiko hivyo. Wakashangaa, yaani wewe umetuita hapa, tumetoka mpaka sijui wapi na wapi, unakuja sasa ulituitia nini? Lakini nguvu za Mungu ziliamuru niokolewe kwenye mashtaka ya kikao kile. Labda hujaelewa ninachosema. Yamkini wamekusanyana, ila si kwa shauri la nani. Ukiwa na nguvu za Mungu hawatafanikiwa. Labda shauri ni la kufanya upokonywe shamba, shauri ni la kufanya ufukuzwe kwenye hiyo ndoa, kikao kimekaa. Ukiwa na nguvu za Mungu, kesi inageuka. Unatembea na Mungu, mgeuza mambo. Pokea neema, Mungu akageuze mambo yako. Hatuna time, time is running out, muda unakimbia. Kwa kama ni muda wa kupokea, usilale usingizi. Pokea neema, Mungu akageuze mambo yako. Sema amen. Neno zuri sana. Mimi naendelea kulitafakari kwamba amekuwa mwamba, alafu kokote ninakokwenda ameamuru niokolewe. Amen zenu zinatoa, si unategemea uokolewe na staili. Staili ndio zitaokoa ndoa yako. Acha ujinga. Mwingine ni mkuta amevaa uchi mpaka sebreni, namuuliza vipi? Hey, mme wangu anapenda hivi. Mbona li anaume lilisepa na kukaa uchi kwake? Ambia sasa ukikaa uchi, kaa uchi chumbani mpaka huko sebreni wageni tunakukuta huko uchi. Eti unalinda ndoa. Mungu akiamuru alama unavaa magunia, ndoa yako itaokolewa tu. Lakini sio kwamba msivae magunia, maana kuna watu wanavaa mataulo, sweta lile la bibi yake ndio anavaa kwa mume wake. Hapana, hayo mambo sasa mengine sio mazuri. Naongelea kwamba mjifunze kumtegemea Mungu. Wanaume wengine wanatafuna miogo kule mjini, wanatia huruma. Unajua wanatafuta nini? Hata hatuwezi kusema. Mungu asipoamuru uokolewe utataabika tu. Yaani miogo mibichi wanatafuta. Kama nguruwe inajiuliza, jamani, hiki kitu gani kinaendelea hapa? Hii ulimwengu unaenda wapi? Sema amen. Sema amen.
Kuna binti mmoja nimwambia nikuombee sura, alikuwa anapaka mabinzani manini yale mpaka anakaa hata masaa 4. Watu wakija wanamkuta kabisa na matope usoni. Lakini bado akipaka, baada ya siku mbili pimples nani zimetoka. Nini hizi? Maupele. Nikamwambia very simple, nikuombee. Ukimtegemea Mungu na ukaona paka hivyo vitu, hali itabadilika. Unajua historia ikawa nyingine. Amen. Mungu alimponya ule upele. Sema umeamuru niokolewe. Tena sema kutoka ndani ya moyo, umeamuru niokolewe. Sema kutoka ndani ya moyo, umeamuru niokolewe. Kokote nitakakokwenda, umeamuru niokolewe. Sema asante Yesu. Umejifunza kitu? Nataka uwe na urafiki na nguvu za Mungu. Utapenda kuwa safi. Utapenda kuwa mwombaji. Utapenda kuhudhuria ibada. Hautakuwa hata mtu wa kulala usingizi ibadani. Neno la Mungu litakuwa hai kwako na utaona matokeo yake. Sasa angalia kwa nini Mungu ameamuru aokolewe. Angalia ule mstari wa mbele. Haya maneno mazuri sana ndicho nilichokuwa nakufundisha hapa. Mstari wa 5 anasema, wa 4. Mstari wa 4 anasema, E Mungu wangu niopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea. Sema tumaini langu. Mstari wa 6 anasema, nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Unajua kama hujawahi toa sadaka kubwa, huwezi ukajua unategemea fedha. Huwezi ukajua unategemea mali. Unajua kwa nini Mungu anawaambia watu watoe sadaka kubwa? Kwa sababu kwenye fedha au mali mtu anaweza akapimwa anategemea nini. Hata wanaotoa sadaka kubwa ukiona anasema yani nimetoa, anampigia simu mtu analalamika, ujue anategemea zile fedha kuliko Mungu aliyempa zile fedha. Imagine Ibrahim angemtoa Isaka alafu aanze kwenda kwa majirani kwamba yani Mungu amesema nimchinje huyu. Hivi nikimchinja nitampata wapi mtoto? Maagizo ya Mungu ni magumu sana. Ila tu kwa sababu ni Mungu wangu nitaenda Moria, nitaenda Moria, nitaenda. Lakini simuelewi sana. Kwa nini mtoaji anakuwa na maneno mengi? Ujue anategemea sadaka, sio Mungu anayempa ile sadaka. Anategemea ile mali anayoitoa, sio Mungu anayempa ile mali. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. So mimi mke wangu akiniambia wape chakula hicho watoto, nimekununulia chakula kingine, siwezi kulalamika na wakusanya watoto eti Prince. Mnamuelewa mama kweli eti mle wenyewe alafu mimi nisile? Mnamwamini mama kweli? Sawa kuleni, ila simuelewi mama kweli. Kama hata kuja na chakula itakuweje? Sasa kama umetoa alafu unaongea sana au unaelekea kutoa ila unalalamika, yani unaongea niko kwenye hali ngumu sana, unajua napitia mambo magumu, ninafanya tu kwa sababu namheshimu Mungu. Wewe huna baraka yoyote, kwa sababu yale maneno yanaonyesha egemeo na tegemeo lako liko kwenye mali, sio kwenye Mungu anayekupa mali. Sema amen. Sema haleluya. Muulize mwenzako, umewahi toa sadaka kubwa Na baada ya kutoa huwa unaongea nini? Usijivune tu mimi ni mtoaji, lakini mbona ni mlalamishi? Mbona unanungunika, una hali ngumu sana? Kama ninategemea Mungu, hata nikimpa mtu suti, sitaongea kwamba suti ya yule mtu nimempa ni ya thamani sana, ile nguo ni ya thamani sana, ni kama hata nani basi na, no, siwezi kulalamika kwa chochote kwa sababu ninamtegemea Mungu. Na kama unamtegemea Mungu, wote wanaomtegemea Mungu wanategemea kizuri zaidi mbele kuliko kizuri walichokuwa nacho sasa. Ndio maana ni rahisi kutoa kwa watu wanaomtegemea Mungu. Kutoa fedha, kutoa muda wao maombi ni rahisi. Hata kuja ibadani ni ngumu kuja kama hautegemei kitu kutoka kwenye hii ibada. Utoe muda wako wakati ndugu ameutembelea, ndugu wa Dar es Salaam, anawaambia uende Malaika Beach na wewe hujawahi enda. Utakuja ibadani kabisa? Unayo suruali ambayo ulisema hiyo utavaa beach, hujawahi vaa. Alafu amekuja ndugu wa kufanya uvae suruali. Nikuta mabinti zangu fulani wamevaa suruali. Yaani ni kwa kweli nilihuzunika. Kasema anyway, nazo suruali hizi zina kazi kwenye ulimwengu. Zina kazi, sijui wengine tumeingia, yani sawa na ambavyo watu wakati wa corona walikuwa wanavaa zile nini barakoa, mpaka wengine wanatia huruma. Nikajua barakoa si kwa ajili ya wanadamu. Ndio suruali za kike sielewi. Wengine zinawapendeza, wengine ni kituko. Mbona unaweza ukamkimbia mtu baba usalemi, yani unajifanya kama unanena kwa lugha hujamuona huyo mtu kabisa, hamna mawasiliano kwenye ulimwengu. Mambo gani bwana unatokezea hivyo? Nyinyi suruali naona sana, sio kwamba nawakataza kuvaa, ila angalia, angalia, kuna mavazi mnakuwa nayo, kuna mavazi mnakuwa nayo ni kichekesho. Suruali inakuwa kama inaputo, kama mtoto amepuliwa. Sasa bwana, kama haujawa kwa mviringo hivyo, achana na mambo hayo, vaa tu nani yako utapendeza. Sema amina. Mambo mengine tunaaibishana huko mtaani. Lakini ni vizuri ukawa na decent kodi ya kuvaa, ukawa na unavaa kwa heshima, itakusaidia. Wakati mwingine kaa waulize watu mavazi yako ni yapi. Sio tu unavaa kwa sababu ulimuona binti mmoja anaitwa Pisikali mtaani amevaa, basi na wewe unaanza kutoka hivyo. Hilo nalo ni la kinabii kwa ajili ya watu fulani hapa. Watasaidiwa na Bwana kwa jina la Yesu. Sema amen. So nimekupa changamoto kwamba unategemea nini? Unafikiri kwa nini Mungu huwa anasema watu watoe? Kitu gani anataka? Anataka kuimarisha tegemeo lao kwake. Mungu akikwambia utoe, anataka kuimarisha tegemeo. Kuna watu inaweza hata ikawa ibada ya ngapi, ya 4, ya 5, mwezi mzima hajatoa sadaka na haimsumbui. Kwa nini haimsumbui? Kwa sababu hamtegemei Mungu. Hamtegemei Mungu. Lakini wako wale ambao ni uvuguvugu, si baridi si moto, wanapenda kutoa ila wanapenda kulalamika pia. Hao nao ni watoaji wasiobarikiwa. Ndio maana maisha magumu hayatakuja kuondoka. Hata ukiwa na wakati mgumu ukitoa, sahau. Kwa sababu hakuna mtu anayelalamika ameenda kujisaidia kwamba yani nimejisaidia sana sijui itakuweje, tumboni kumeisha. Nisikilize, unasahau. Usipochukulia sadaka kama uchafu wa chooni, Basi wewe utakuwa kwenye shida. Ndio maana Paulo anasema katika Wafilipi 3, na yahesabu mambo hayo yote kama mavi. Yaani vile vya thamani anavihesabu kama mavi ili apate Kristo. Mtu mmoja nilipokuwa nimenunua gari wakati fulani alikuwepo hapa, akanambia, baba, inatakiwa tukupeleke sehemu fulani, sijui ni kule Nyegezi kuna bichi sijui nini, tutakutengenezea mazingira tu, tunakununulia chakula ukapumzike. Nilijaribu kwenda, nikawa nimefika wapi hapa, nikawa nimefika hapa karibia na sijui wapi, kama duka la Magufuli hapa mbele, unaanza kwenda njia Nyegezi. Nikasikia sina amani. Wakaanza kusema, mbona baba kama ana mawazo, utaendaje bichi? Wananifundisha bichi usikae kama nabii sasa ukawa unainama sana mpaka watu wakajua huyu mtu sio, yuko out of mind. Ambia okay. Tumeendelea kwenda, nikaambia yani siwezi, naona kuna shida ndani. Unapata shida ya nini? Nikaambia unajua tumepiga story sana, tulipiga story kama masaa mawili. Na nikaambia mimi wanategemea maombi. Sasa kama huko tutaenda tena kwenda kura masaa 5 mimi nisipoomba. Hey! Ndakonya hali, baba acha ushamba. Hey. Hivi baba afahamu mambo ya kisasa? Nikasema sasa ukisasa ambao roho inataka kungoka. Kwa kweli mimi namtegemea Mungu. Walijua utani. Nikaambia kama mlinani nirudishe hizo gharama. Hapana hapana. Walikasirika. Nikachukua gari nikasema naomba niwape nani nyinyi mweni. Wakawa wameenda. Waliongea sana. Yaani baba hata umtoi out atoki sijui nini. Nani. Kumbe hawakujua mimi nilikuwa nategemea hali ya rohoni. Ikiwa nzuri nitaenda. Lakini kama naona nako kwenda roho wa Mungu ananiacha. Umewahi kuwa unaenda geto la mtu au unaenda kumtembelea mtu unasikia uwepo wa Mungu unakataa? Kama unamtegemea Mungu, kwa nini uendelee kwenda? Na hiyo hali itakusaidia sana kuepuka vitu vingi vibaya. Mtu anayemtegemea Mungu anategemea zile nguvu za Mungu zimuongoze. Kwa maana hiyo amani yake itakuwa alama yake ya kwamba nguvu zimeniacha au ziko na mimi. Ukikuta mnaongea, umewachemelea watu, umekosa amani, maana yake Mungu amekuacha. Tafuta haraka, yuko wapi? Tubu. Ndio maana anasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa kama unaenda safari, labda unaenda Songea au Dar es Salaam, ukakuta unakosa amani kadri unavyoenda, usiseme nimekata nauli ni nyingi. Unaweza ukafa na nauli hiyo 60,000. Shuka haraka, mwambie Bwana, hata kama sioni maono, inaonekana huku umeniacha, huku ninako kwenda hauko na mimi. Umeanza kuhusiana na mtu, kila ukitoka kanisani ukarudi kwake unakosa amani. Maana yake hayo mahusiano sio sahihi. Maana yake nguvu za Mungu haziko kukusupport kwenye hicho kitu. Kwa huna ulinzi wala huna mafanikio ya kweli hapo. Unasema nabii unaongea nini? Haina haja ya nabii kutabiria. Nguvu ya Mungu ina uwezo wa kutabiri kuliko nabii yote. Ina uwezo wa kusema na wewe, hapa uko sawa, hapa hauko sawa. Hapo unakosea, hapo unapatia. Ndio umuhimu wa kutembea na nguvu za Mungu, maana zinafanya sauti ya ushuhuda wa ndani iwe hai ndani yako. The voice of inward witness inakuwa alive, inakuwa hai ndani yako.
Ila ukifa kiroho, Mama Suzi, hata kama unakaa karibu na kanisa, inaweza ikawa ibada inaendelea, usije kanisani na ukasikia amani. Ukiwa na nguvu za Mungu, hata kama niko saluni, nasikia nguvu za nini? Alafu zinakuashiria ni muda wa ibada. Utakosa amani kuendelea kusuka. Jamani, naomba mnifunge kitambaa nikimbie kwanza ibada, nitarudi tena. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Ndio maana wenye nguvu za Mungu wanasema, nilikosa amani. Nilikuwa sitaki kutoa hili shati, ila nimekosa amani kabisa. Manake nguvu ya Mungu ilikuwa inamuonyesha kabisa baraka zako liko kwenye kutoa hiki kitu. Nenda katoe. Anasema nilipotoa nikapata amani. Kwa nguvu ya Mungu inamuongoza. Kama hataki kufanya kile kitu, ila kwa sababu ndio kinaleta baraka, atasukumwa katika hicho kitu. Si wangapi mnanielewa ninachosema? Pokea neema ya kutembea kwenye ulimwengu wa kinabii, ulimwengu wa kuongozwa na Roho ya Mungu. Sema amen. Sema amen. So nikianza kufanya miujiza, kabla sijamaliza somo, wengine hawataelewa. Lakini nataka nifanye baadhi ya vitu hapa. Nataka nifanye baadhi ya vitu. Oh, nilisahau, tulikuwa darasani hatujahamia kule. Basi labda watu wa media waniruhusu nimalizie hapa. Ngoja nikwambie kitu. Wangapi wamewahi kusikia amani ya Mungu inawacha kama mimi kwenye mambo fulani? Na wangapi wamewahi kusikia amani ya Mungu inakuja wanapotaka kuingia vitu fulani, labda kuingia maombi, au unasikia amani kwenda safari fulani? Wangapi? Amen. Wengine hata hawaelewi amani ya Roho wa Mungu ikoje. Usiwe roboti wa wachawi. Wengine hata ukamwambia unasikia nguvu za Mungu, yeye anasikia tu jirani amechemsha samaki, harufu ya samaki. Pokea neema ya kwanza kuwa mtu wa rohoni mpendwa, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema haleluya. Okay. Nitaka nitumie nguo hii, lakini nimeona ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Naamini nitafanya tu vizuri. Kama nani turudi baadaye. Sema amen. Fumba macho, sema Bwana Yesu, irudishe nguvu inayoniongoza ndani, inayonipa amani na kunikosesha amani. Kwenye mabaya nikose amani, kwenye mema nipate amani. Roho wa Mungu niongoze, maana wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ni wana wa Mungu. Rudisha uongozi ndani yangu. Nisamee nilipokaidi, nisamee nilipopuuza, nisamee nilipoasi maagizo yako. Nipe kukutii nilipokuzimisha, ni rehemu Roho wa Mungu. Kwa damu ya Yesu, Roho wa Mungu uwe hai, uwe hai tena ndani yangu, uniongoze kokote nakokwenda. Uwe Mungu wa kuniokoa, uwe Mungu wa kuniongoza. Nisaidie kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie Roho uzima, nisaidie Roho Mtakatifu. Usiniache, usiniache, usiniache. Niongoze, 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 niongoze. Namwona mamako yuko kwenye hatari. Yuko msibani au yuko nyumbani? Mama yuko kwenye hatari. Ni msiba? Kumbe nimeona vizuri. Ameenda msibani. Ila ni kama wanataka kumchinja yeye. I say, ukiwa nabii, ukiwa nabii, ukiwa nabii, ukiwa nabii, ukiwa nabii Mungu anaongea. Ukiwa nabii. Sasa kama ukiwa nabii Mungu anaongea, ukiwa mwana wa nabii si ni zaidi? Pokea neema ya kuwa chombo cha Mungu kuongea. Mawasiliano ya Mungu yasikupite. Mawasiliano ya mbinguni yasikupite. Mawasiliano ya mbinguni yasikupite. Umeona mimi nimeenda wa binti yangu hapo, namuona mama yake kama yuko msibani, afu anamshambulia.
Na unajua vitu wanavyoshambuliaga msibani ni wizi pia wa nguo. Unaweza ukaibiwa hata kitenge wakaenda kuloga parosha, afu wanakirudisha. Sema amina. Wanafanyeje? Wanakirudisha. Wanakirudisha. Nimetaka tuwe na wakati mzuri sana, lakini Roho wa Mungu ananiambia sijamaliza. Imani katika nguvu za Mungu ni hali ya moyo kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu na imani katika nguvu za Mungu vina mahusiano. Na kwa sababu kuna neno la Mungu hapa, angalia Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Okay? Sema amen. Sema amina. Sema amina. Wakolosai 1:13, akatuokoa katika nguvu za giza. Kwa nini umtegemee Mungu? Okay, labda mimi nina nyumba. Unaitwa nani?
Naitwa Samson.
Samson, nina nyumba, alafu nimeweka mlinzi, tena mlinzi yuko kwenye security system kabisa ya wale wanaolinda. Ninategemea akiwa pale mlinzi, ninategemea mambo yatakuwa sawa pale nyumbani. Kwa nini nategemea vile? Kwa sababu yupo mwizi. Alama sijawahi kujua mtaani hapo kama kuna mwizi, kwenye kijiji hicho kama kuna mwizi. Okay, akatuokoa katika nguvu za giza. Kuna terrible power. Kuna nguvu. Mimi nilikuwa Mbeya, nilimuona kijana mmoja, nguvu ya giza inamnyonga mpaka hii sura inageuka inakuwa huko. Na anaishi. Baadaye inarudi shingo kabisa. Kasema Mungu wangu. Na hata ukiizuia hauwezi kushindana na yale manguvu, nakuta kiki kiki kabisa linageuza mpaka huku. Shingo imegeuka kabisa. Alafu linarudisha lenyewe lile pepo. Ukimwambia zuia hawezi zuia, hata sisi tukizuia hamna, hata muwe wangapi hamzuii kile kilichogeuka. Akasema Mungu wangu, kuna nguvu za ajabu sana. So unaona Marko 5 kulikuwa na mtu amekaa makaburini, Yesu ameingia, alikuwa na manguvu ya ajabu, hakuna mtu aliweza kumfunga. Usidharau nguvu za Mungu. Hata kama hujawahi vamiwa na manguvu ya giza, ziheshimu nguvu za Mungu, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu. Usije ukazidharau. Siku ambayo utaanza kuwa kichaa ndio utaelewa umuhimu wa nguvu za Mungu. Lakini sikutabiri ufike huko, Mungu akulinde na ukichaa. Mungu akulinde. Anasema katika Zaburi 91, mabaya hata upata wewe na mimi, mabaya hata upata, wala uharibifu hautakaribia hema yako. Lakini kwa namna ipi? Angalia 91 ile, anasema yeye aketie chini ya uvuli. Uvuli. Unaketije chini ya uvuli wa Mungu? Mungu ana kimvuli? Ndio. Kimvuli chake ni nini? Angalia wakati nani Mariamu anaambiwa nguvu za Mungu zitakuja zitakufunika kama kimvuli cha Mungu. Wakati mwingine nguvu za Mungu zinakuja zinakufunika. Na uwezo kujua hiyo thamani, ila wale wanaologa wanajua. Mimi nakumbuka ilikuwa ni 2018, kuna mtu tulimwombea hapa, ndugu zake wakamshauri nenda kwa mganga. Akaenda kwa mganga, akaenda kuangalia. Akaenda kuangalia, anaambia mganga, niangalizie huyu mtu kabla hujanitibu. Alitaka tu amwangalie kiongozi wake wa kiroho ambaye waganga wamesema huyo nabii anawadanganya, nitafuta tu mganga haraka, kama unasali utarudi. Yeye akataka kumpima yule mganga, akamwambia mganga, niangalizie huyu mtu kama ndio ananipa matatizo, ili aone mganga ataona nini. Yeye mwenyewe aliona kila kitu. Wakati picha yangu inaitwa, mimi sijui niko wapi. Mganga anasema alianza kuona moto unakuja kama kimbunga kwenye skrini yake. Akamwambia nani, akashika fimbo, anambia wewe unanitania, umesema nikuangalizie mtu gani? Huyu ndiye anakuletea matatizo. Yaani wewe umemleta Deo hapa? Unafikiria tumfahamu huyu mtu? Unafikiria tumfahamu? Toka akamfukuza na ukuni.
Kwa yule kijana akarudi akanambia, baba unisamee, ndugu walinishauri niende kwa mganga, lakini nilimpima yule mganga, kama hauna nguvu ukitokea pale nijue kweli hauna msaada. Lakini kiskrini cha mganga kilikuwa kinataka kuna nini? Kubani kabisa. Kuteketea. Kwa akarudisha imani katika nguvu za Mungu. Ameni yako ni kwa sababu wewe Okoro, wewe wakikuita mpaka unaanza kuita mama, jina la Yesu halifai tena. Pokea neema ya nguvu za Mungu kiasi kwamba watu wakajenge imani katika Mungu kupitia nguvu inayokuwa na wewe. Ndio nataka hivyo. Na hayo ndio maisha ambayo Mungu alisema ufalme wa Mungu wapatikana kwa nini? Sema power. Lakini utajuaje nguvu zimekutoka? Kama unaweza ukalala usiku kucha hapo ukasema Bwana asante kwa kunilinda. Yule mchawi alikuja kama paka, ni mama fulani. Asante, lakini amenikwaruza kidogo, ila najua nabii atanimwagia maji ya upako. Ujue wewe nguvu zimekutoka. Ukiona tu mtu hana uwezo tena wa kuomba, hata kama ni mzee wa kanisa, kama Martha vile alivyo kule nyuma, kama haombi usiku, nguvu zimemtoka. Ah, ni binti anatumiwa na Mungu. Hakuna mtu asiye na uwezo wa kuomba tena, nguvu zimemtoka. Na mara nyingi, kwa nini huwezi kuomba hata kwa kulazimisha? Ujue umeanza kutegemea mambo mengine, vitu vingine. Mtu anayemtegemea Mungu hata kama anaomba anapiga miayo, ataomba mpaka amepata muunganiko. Kwa nini? Hana alternative nyingine ila Mungu aonekane. Ila ukiona unapiga miayo usingizi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unaacha. Nitaenda tu ibadani bwana, siwezi kuabudu wewe. Mimi siku hizi sijielewi. Unaanza yale makauli ya wapumbavu, sijielewi. Yaani sijui imetokea nini. Wewe unaomba, mimi siombi. Yaani siku hizi kanisa liko vibaya, ni wewe uko vibaya. Ujue nguvu za Mungu zimekuacha. Na nguvu za Mungu ni hatari zikikuacha muda ambao mambo mengine ya kutegemea yapo. Wengine wanategemea faraja kwa wanaume. Ah, mume wangu amenifariji. Sasa mume wangu akikufariji usiku mzima, ndio utaacha kuomba wiki nzima. Umekwisha. Mwingine, shangazi amevuna, yaani ameleta magunia matatu. Kwa chakula, kwa sababu hamhangaiki, ndio hutaki hata kumtafuta Mungu. Utakula mpaka masumu wakupeleke Seketule, tumbo limevimba. Kama nimeacha kuomba na tegemeo langu liko kwenye vitu vingine vizuri vizuri, vile vitu ni vya hatari sana wakati huo, kwa sababu vitanifanya nisimrudie kabisa Mungu hata kwa kujilazimisha. 16:16 Luka anasema watu hujiingiza kwa nguvu kwenye ufalme wa Mungu. Through violence, kwa nguvu. Jifunze kujiingiza kwa nguvu. Shindana kabisa, hata kama utaomba na kufunga unalia, sawa, ila nguvu za Mungu zirudi. Usije ukaridhika na hali ya kuwa mbali na kumtafuta Mungu eti kwa sababu nabii amekutabiria mazuri. Ninaamini Mungu ananibeba, ni neema ya Mungu. Hata hivi sijaamka wiki nzima hii, lakini baba alisema mpwa anakuja, mpwa anakuja. Sikiliza, acha ujinga. Hata unabii huwa unabadilika, hata unabii huwa unabatilika kama umeacha kumtafuta. Kitakachosukuma ule unabii utimie ni jitihada zako za kuendelea kumtafuta yule Mungu aliyesema. Eti Peter, nikisema nitakupa hela alafu mimi nakwenda, usiponiona uipati. Kama unitafuta utaipata kwa sababu nimekuahidi. Ila utakaponitafuta utasema ulisema siku hii utanipa ndoa yangu, ulisema siku hii utanipa mtaji wangu, ulisema siku hii mtafuteni Bwana madamu anasema Zaburi na ngapi ile? Zaburi 105 mstari wa 4. Mtafuteni Bwana uso wake na nguvu zake siku zote, sio siku moja wala siku zote. So kama sina mwamko wa kuomba usiku au kuomba mchana, sema amen. Ninajifariji na kusema maneno mengi. Na wapendwa wanaongea ise, wasioomba, they are very terrible. Mwambie mwenzako wasioomba ni waongeaji kwa kweli. Wewe unaandika, nataka uongee na mtu, mwambie asiyeomba ni mwongeaji. They are talking. They are talking. Maana unaweza kusema huyu kweli Ndio yule au tumtazamie mwingine. Ni waongeaji. Waongeaji. Kitu kidogo kikitokea usipoomba. Tena kama una type vile nani magazeti. Waongeaji mno. Kiasi kwamba wanasahau hata walipo. Mmoja aliniambia hivi, nilianzia wapi? Nikamwambia hamna, sikukumbushi. Umeongea sana. Hamna kukumbushana hapa. Ulianzia wapi? Usipoongea sana na Mungu utaongea sana kwa kujilani, utaongea sana kwa kuharibu wengine. Hata nyie mnaokaa na watoto, unajua vitoto vyetu vingi vimejaa laana. Unakakuta katoto kadogo kamejaa laana za mama yake. Kuna binti yangu mmoja alikuwa na karani katoto mpaka anapojisaidia. Pupu pupu, unajisaidia kama bibi yako. Najisaidie. Mimi leo sizoi, utakaa na hiyo nani. Ha! Yaani anakapakia lione. Ndio maana kinyesi chako cheusi sijui ni. Ya sasa mtoto jamani, hata ukimna. Yaani binti amefura katili. Sasa huyo mtoto anakweje? Anakuwa na hali gani huyo mtoto kilo? Kama tu yuko kwenye kupupu, mama anamlani hivi. Kwa sababu hajaomba. Usipoomba maneno ni mengi ya kuharibu. Na Biblia inasema katika Mithali, pokea neno la kinabii hilo. Mithali 6, umetegwa kwa maneno yako. Wakati mwingi baraka nyingi zinategwa kwa sababu Mungu anasema hata wanaokuuzi waombee. Waombeeni wanaowauzi. Tunafanya makosa mara nyingi kuwaongea. Jana tulikuwa tunafuatilia mambo ya ukumbi, nikasikia hasira sana juu ya mtu aliyetufanyia vibaya juu ya ukumbi. Lakini kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye maombi, tulikaa vizuri na kijana wangu Lambano, maombi yalienda vizuri. So roho yangu ilikuwa kwenye utulivu. Ukiwa kwenye utulivu unakuwa na hekima, huwezi kukurupuka. Nikaenda kule nyuma nikasema, Mungu shughulika na haya mambo, ufanye kile ambacho kitawaibisha watu. Baadaye kwanza kujadili na mke wangu tumweke sawa ile mtu, no, ilibidi niingie maombi. Biblia inasema ukiwa na nguvu za Mungu unawaombea wanaokuudhi, hauwasemi. Maana unaweza ukawa unamsema mtu ambaye amekosea mara moja, ila baadaye atakusaidia. Sasa ukimsema anaweza asikusaidie tena. Wakati mwingine ni vizuri kuwaombea wanaokuharibia. Maana mara nyingine anaharibu, ila sio wa kuharibu siku zote, ni shetani amepitia tu kwake. Kuna wakati huyo mtu unayemsema vibaya atakusaidia. Biblia ina hekima, inasema waombeeni wanaowaudhi. Sema amen. Sema haleluya. Sema najua tu, najua. Nikasema kwa yeye anasema kwa mwenzangu ana matatizo hayo, kwamba tukikosana, tukiwa kwenye ushirika mtakatifu, anaongea mpaka inabidi uache. Kuna vifungo vya ajabu. Kwa nini? Huyu ana uchungu wa kuumizwa na mwenzake. Okay? Baada ya kumwombea anategea ile saa ya utukufu. Mbaya mwenzake anainuka anasema haya basi. Mimi nimechoka. Vizuri ukichoka. Mimi nijua tu utachoka. Wewe mlala wewe. Sasa hiyo ndoa kweli. Waombeni wanaowaudhi, sio semeni mpaka. Acha mimi nihubiri Bwana. Kuna mambo kwenye dunia hii, kuna mambo usiyaone tu hapa watu wamekaa ni wastaarabu eti ameokoka. Kuna mambo. Ndio maana sasa tafuta nguvu za Mungu, kwa sababu vitu vingine hautamfanya mwenzako aelewe kwa kumuumiza moyo. Ila ukimwombea Mungu atasema naye. Labda hujanielewa ninachosema. Mtegemee Mungu. Kwenye mapito yako mtegemee nani? Mungu. Ndio maana ukikuta tunaomba usifanye mchezo hiyo saa. Peleka matatizo yako yote mbele za Bwana. Mwagie mafadhaiko yako. Anasema yeye hujishughulisha sana na mambo yetu. Sema Yesu nisaidie.
Hiyo kesi nilipoipata kwa kweli nilishangaa. Nikasema kweli kabla sijazeeka na solve mambo ya wapendwa nitakutana na mambo ya ajabu sana. Sijawahi sikia kesi kama hiyo. Lakini ndio hivyo zipo, maana mapepo hayana adabu, yana vituko. Hayategemei wapi kituko kinatokea, sehemu yote inaweza yatokea kituko. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Zipo nguvu. Wengine wako kwenye ndoa, wakitaka kukutana na wenzao wanakuta hakuna kinachoendelea. Ndio wale wanaotafuna miogo, hata afanyeje hakuna kinachoendelea. Lakini akiwa na kahaba anasikia hali nzuri kabisa. Akiwa kwa mtu ambaye Mungu ndio anataka washirikiane naye, hakuna kinachoendelea. Zipo nguvu za giza. Na kazi ya nguvu za giza ni kuhakikisha chochote kilicho kwenye mpango wa Mungu kisiwe kwenye mafanikio. Iwe ni ndoa, iwe ni uchumi. Kama uchumi wako ni wa kimungu, utakuta una vita sana. Kama biashara yako ndio ile Mungu ametaka, utakuta ndio hata upati, vitu vinaharibika. Ila ile ambayo itafanya upoteze wokovu mpaka uwe kahaba tena, itaenda. Binti mmoja alisema nimepata kazi Geita. Nikamwambia sio ya Bwana. Hai baba, ila fedha zinaingia hapo, unajua hiyo ilikuwa haiendi. Nikamwambia ila hiyo inayoingiza fedha hiyo sio ya Bwana. Sasa hivi anajiuza. Anajiuza binti wa watu. Unaona? Unaona? Ni afadhali ubaki kwenye upinzani ukaupelekea maombi mpaka mambo ya bisheni, nanyi mtafanyeje? Mtafunguliwa. Kuliko kupenda zile njia ambazo sio za Mungu, ambazo mambo yanakuja kirahisi kimafanikio. Njia yoyote ambayo ni ya Mungu itakuwa na upinzani. Utahitaji nguvu ya maombi kupenya. Haina ujanja ujanja hiyo. We mahusiano umemchumbia Irene, yani kabla hata jioni haijaisha Irene umemwambia nakupenda asubuhi. Mchana ameshasema sasa send off itakuwa lini? Hamna. Hapo hamna mapenzi ya Mungu. Na washangaa mabinti. Mmoja amenipigia ananiambia, baba, nimepata mtu, alafu nimemwambia aje kujitambulisha, ila nataka uniangalizie. Nikamwambia sasa nikuangalizie nini? Kama mpaka ukoo mzima unajua huyu anatakiwa uje utambulishwe. Yaani una spidi. Alikuja lini? Ni jana tu. Sasa amekuja jana tayari umeshamwambia aje utambulishe. Hiyo spidi ya kupata vitu vikubwa vizuri hivyo inatoka wapi? Maana yake hiyo ni njia ya uharibifu. Umekaa kwenye maombi hamna. Nimempenda tu, moyo wangu unanisukuma sana kwamba ni Bwana, ila niangalizie. Nikuangalizie, umeshasema ni Bwana. Vitu vya shetani vinavyokuja kuharibu vinakuja kirahisi, ila ni vitu vikubwa. Vinakuja kirahisi. Si unaelewa ninachosema? Kijana wangu mmoja ameomba rehema, amesema atarudi. Alisikia sauti tukiwa tunaomba pale karibu na ile speaker ya kule kwamba yeye ni askofu na ana huduma kubwa kuliko nabii. Akawaaga wenzake Walawi akasema mimi ni askofu na huduma kubwa kuliko nabii. Akaenda kwa manabii huko Dar, Arusha, Musoma, wapi, ameenda kila sehemu. Sasa hivi ni miaka mingapi? 3. Anasema hema yote aliyokuwa anaweka ilikuwa inabomoka. Anasema akaishia kuharibu tu mahusiano na mabinti za watu, baadaye akarudi kijijini kwa baba yake. Nikamwambia kitu kikubwa hakiwezi kuja kirahisi. Yaani wewe ni mgeni, umekaa miezi 9 kwenye mafunzo ya kumtumikia Mungu, alafu unataka uwaone wapumbavu waliokaa muda mrefu kwamba wewe una kitu kikubwa. Nikamwambia ulikosea. Hiyo sauti iliyokusukuma kwenda kuwa mchungaji mapema kabla ya wakati wake, unakimbia kozi za maombi, unakimbia kozi za kujifunza neno, hauwezi kupata kitu kikubwa kirahisi. Sema amen. Huu ni ujumbe wenu kwenu. Sema amina. Mwambie mwenzako siwezi kupata kitu kikubwa kirahisi.
Lazima niombe. Kuna kitu kinaendelea. Kuna mtu amelishwa vitu vya kuzimu, kama anaviona vinyoka. So ulikuwa kwenye ndoto ukaziona nyoka nyingi nyingi nyingi, kujua, na umeamka unasikia kichefuchefu, lakini baadaye kichefuchefu ikakata, na ulipofika kanisani tena ukasikia tena hiyo hali. Kuna nguvu inakuina. Media, mniruhusu nianze operation.